أما بعد، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwa mara nyingine tukiongozwa na taufiki za Allah tabaraka wa taala, ametukusanya katika moja ya nyumba zake tukufu kwa ajili ya kudarasishana kitabu cha Qur'ani, kitabu kitukufu, kitabu ambacho Allah tabaraka wa taala ameyaweka maisha ya mwanadamu na mafanikio yake hapa duniani na huko akhera tunakokwenda ni mtu kushikamana na kitabu hiki cha Qur'ani. Subhanahu wa ta'ala anasema jalla jalalu katika muhkamu tanzilihi, inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwamu. Qur'ani hii aliyoiteremsha Allah tabaraka wa taala inawaongoza watu katika lile ambalo lililokuwa na faida na manfaa kwao katika dunia yao na akhira yao. Lakini wayubashiru lmuminin, kitabu hiki pia kinawapa habari njema waumini, bi anna lahumul janna, kwamba wao kama watakifata na kukifanyia kazi wamethibitikiwa na pepo. Kwa hivyo darsa letu linaendelea katika suratu Ali Imran, ikiwa ni sura ya tatu, na leo kwa taufiki ya Allah tutaondokea katika aya ya 104. Katika aya ya 104 Shekhe Muhammad Sabun, kama alivyo jina lake ni Sabuni rahmatullahi alaihi, anatuelezea kwa ufasaha ili tuweze kufahamu munasaba wa aya zilizotangulia na munasaba wa aya tunazoendelea nazo. Munasaba wa aya ambazo darasa letu litaanza leo, Sheikh rahmatullahi alaihi rahmatan wasi'a anatuambia almunasabatu, munasaba wa aya za leo na aya zilizotangulia, au mahusiano ya aya za leo na aya zilizotangulia, au mshikamano wa aya za leo na aya zilizotangulia. Anatuambia lamma hadhara taala, katika darsa lililotangulia Allah tabaraka wa taala aliwahadharisha waumini mimakaidi ahli lkitabi, kwamba wawe macho waumini, vitimbi vya ahlul kitabi ni vingi na vikubwa. Mimakaidi ahli lkitabi, Allah tabaraka wa taala amewatahadharisha waumini kuwa macho, mikakati ya ahlul kitabi ni mikubwa. Alafu wa amara bil i'tisam, Mwenyezi Mungu akawaamrisha waumini wawe na mshikamano, bihablillahi, Waikamate kamba ya Allah tabaraka wa taala, watamasuki bishar'ihi, na washikamane na sheria zake Allah tabaraka wa taala, ambazo sharia za Allah peke yake ndiyo sharia alqawimi, ndiyo sheria zilizonyoka, ndiyo sheria zilizokuwa hazina upendeleo, ndiyo sheria zilizokuwa hazimkandamizi mtu, ndiyo sheria zilizokuwa hazimuangalii mtu kwa cheo chake kikamkandamiza mwingine kwa udhaifu wake. Hizo sio sheria nyingine, bali ni sheria za Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo katika darsa lililopita, miongoni mwa mambo aliyotuamrisha baada ya kutuhadharisha tuwe macho na ahlul kitabi, hata kama utawasikia wanasema sisi na nyinyi ni wamoja, sisi na nyinyi hatuna tatizo, dini zote zinahimiza kumwabudu Allah. Hayo yote ni makid, hivyo vyote ni vitimbi. Uhalisia na ukweli, Allah ndiyo anayetufahamisha ukweli walionao ahlul kitabi dhidi yetu ni uadui. Akatuamrisha bil i'tisami bihablillah, tuikamate kamba ya Mwenyezi Mungu ambayo ni dini yake, watamasuki bishar'ihi alqawimi, na tushikamane tuzikamate sheria zake Allah tabaraka wa taala, ndiyo sharia bora. Pamoja na kwamba leo tunasoma maneno haya ni kama tunasoma maneno yaliyokuwa hayana faida. Ukizungumza sheria ya Allah, wapi inatumika sheria ya Allah? Wapi inatumika hukumu ya Allah? Kama kwamba tunasoma maneno yaliyokuwa hayana faida, lakini tusivunjike moyo. Sisi tusome kabisa sheria za dini yetu. Utawala wa dini ya Kiislamu unakuja insha Allah. Wakati huo tayari hukumu tutakuwa tushazijua, na wakati huo tutahukumiana kwa kitabu Allah na sunnatu Rasulillah. Hilo msiwe na shaka Waislamu. Hata kama hatukuwahi sisi, wataliwahi watoto wetu. Hata kama hawakuliwahi watoto wetu, wataliwahi wajukuu zetu kuja kusimama kitabu Allahi tabaraka wa taala kuwa ndiyo mahakama ya kuhukumiana katika dunia hii, na utaondoka ule mfumo wa baadhi ya watu kuwa wao hawastahiki kushtakiwa wala hawastahiki wao kuwa chini ya hukumu, bali hakuna wao kuonekana kwamba ni wabora kuliko watu wengine. Katika sheria za Allah hilo halipo. Kwa hivyo Allah anatuhimiza hivyo. Baada ya hayo, daal mu'minina, ndiyo katika darsa letu la leo, anawalingania waumini Allah, anawaamrisha waumini Allah ila alqiyami biwajibi da'wati ila Allah. Wanawajibika waumini wasimame kufanya kazi ya da'wa, kuwalingania waumini katika dini ya Allah tabaraka wa taala. Huu ni wajibu. Hapa Mwenyezi Mungu anafahamisha kutufahamisha, anawalingania waumini ila alqiyami, waumini wasimame biwajibi da'wa, kutekeleza wajibu wa da'wa ya Mwenyezi Mungu, ila Allahi, kuwalingania watu kwa Allah, wal amri bil ma'rufi, wasimame waumini kuamrisha mema, wanahyi anil munkar, wasimame waumini kukataza mabaya, wa amri bil itilafi wa adamil ikhtilafi. Pia Mwenyezi Mungu anatuamrisha katika darasa la leo kwamba tushikamane, tuchanganyike, tuwe kitu kimoja waumini, wa adamil ikhtilafi, ikosekane suala zima la kuhitalifiana.
Kwa maana hiyo ndiyo Allah tabaraka wa taala anatoa agizo, anasema Allah, walitakum minkum, na liwepo miongoni mwenu waumini, ummatun, liwepo kundi, yaduuna ila alkhair, kundi hilo lisimame, kazi yake iwe moja tu, kuwalingania watu katika mambo ya kheri, kuwalingania watu katika mambo ya twaa. Hapa duniani tunasema agizo likitoka kwa mtu fulani huwa sheria, inasemwa hivyo eh? Na kwa Mwenyezi Mungu agizo likitoka kwake huwa ni wajibu na fardhi kutekelezwa na waumini. Kwa hivyo Allah anatuambia walitakun, na lipatikane, liwepo, lijitokeze, minkum, katika nyinyi waumini. Min ya tabiidhi, sio lazima wawe wote. Minkum, katika baadhi yenu waumini, lijitokeze kundi, liwepo kundi, yaduuna, kazi yake liwe linawaita watu ila alkhairi, katika mambo ya twaa. Kundi hilo kazi yake liwalinganie watu katika mambo ya twaa na khair. Wayaamuruna bilmaarufi, liwe linaamrisha watu wafanye mambo mema. Wayanhauna anil munkari, watu wawe na wawakataze. Wayanhauna, wawe wanakataza, anil munkar, mambo mabaya, mambo machafu, mambo ya haramu. Lazima lipatikane kundi hili. Mambo matatu. Jambo la kwanza, yaduuna ila alkhair, kundi hili liwe limesimama kuwalingania watu katika twaa. Jambo la pili, wayaamuruna bilmaarufi, kundi hili lisimame kuwaamrisha watu mambo mema. Wayanhauna anil munkar, kundi hili liwe linakataza mambo machafu yasienee katika jamii. Allah anasema wa ulaika, na watu hao, humul muflihun, hawa ndio watu waliofanikiwa, hao ndio watu waliofaulu kwa kauli ya Allah tabaraka wa taala alipotwambia walitakum minkum ummatun yad'una ila alkhair. Tafsiri anatuambia Shekhe Muhammad, ai walitakum minkum, lisimame miongoni mwenu, taifatun, lisimame kundi miongoni mwenu, liddaawati ila Allah, kundi hili liwe kazi yake kuwalingania watu katika twaa ya Allah tabaraka wa taala, lisimame kwa ajili ya kazi hiyo. Wayaamuruna bilmaarufi, kundi hili liwe linaamrisha mema. Wayanhauna anil munkar, kundi hili liwe linakataza mabaya. Ai lilamri bikulli maarufin, lisimame kwa ajili ya kuamrisha kila jambo lililokuwa jema. Wanahyi an kulli munkarin, na simame kundi hili kukataza kila jambo baya ambalo Allah asilolitaka. Kundi hili lazima lipatikane kwa Waislamu, sio jambo la khiari, ni fardhi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ulaika humul muflihun, na hao ndio watu waliofanikiwa. Ai humul faizuna, hao ndio watu waliofanikiwa. Wala takunu, waumini msije mkawa, kalladhina, msije mkawa kama wale watu ambao kwamba tafarraku, walifarikiana, hawakuwa kitu kimoja, wakhtalafu, wakakhitalifiana katika misingi ya dini, min ba'di ma jaahumul bayinatu, haya yalitokea Baada ya kujiliwa wao na ubainifu. Aila takunu kalyahudi yahdikumullah, wala takunu, wala msije mkawa kalladhina tafarraqu, kama wale waliofarikiana katika misingi ya dini, wakhtalafu, wakakhitalifiana katika misingi ya dini, min ba'di ma jaahumul bayinatu, baada ya kuwajilia wao ubainifu. Aila takunu kalyahudi wan nasara, musiwe kama Mayahudi, musiwe kama Manaswara, alladhina ambao tafarraku, walibabukana wakafarikiana, fi dini, katika suala la dini, wakhtalafu fihi, wakakhitalifiana katika dini, bisababi tibai lhawa, sababu ya kuwafanya wakhitalifiane ni kwa sababu waliyafuata matamanio, walifuata matamanio, bisababi tibai lhawa, kwa sababu ya kufuata matamanio, min ba'di ma jaatuhumul ayatul wadhihatu, baada ya kuwajilia wao aya zilizo za wazi kabisa. Hata haya makhtilafu marududi yanayokuja hivi sasa, mtu mwingine analeta rududi, iyo rududi yake inayo inapasa ifanyiwe rududi, lakini analeta rududi si kwa sababu ya tibai lhaqi, bali ana matamanio yake, ana misimamo yake, ana imani yake anayoamini, yuko tayari kuitafsiri aya, kuitafsiri hadithi kwa misimamo yake, akataka kuelekeza katika yale anayoyataka yeye. Hili balaa ndo lililopo sasa hivi katika dunia. Tayib, Subhanahu wa Ta'ala anatuambia sababu ya kukhitalifiana kwao, ittibai lhawa, ni kufuata matamanio ya nafsi. Ndiyo maana Allah katika Suratul Jathia anamuelekeza Bwana Mtume, anawaelekeza wafuasi wa Bwana Mtume, anasema thumma ja'alnaka ala shari'atin, baada ya yote Muhammad, tumekujaalia wewe uwe unaongozwa na sheria, uwe unaishi na sheria, mambo yako yaambatane na sheria. Tunapozungumza sheria katika darsa hapa, tunazizungumza sheria anazozitambua Allah tabaraka wa taala. Thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri, katika mambo yote, fattabi'iha, ifuate sheria katika mambo yote, wala tattabi'i ahwaahum, hata siku moja usiwe tayari kuongozwa na matamanio yao watu. Makafiri wanamwambia tumuabudu Mungu wa kwako mwaka mmoja, alafu uje kuabudu waungu wa kwetu mwaka mmoja. Mungu anawaambia hakuna mseto katika dini, lakum dinukum waliya dini. Kuomba mvua ni ibada Waislamu. Hakuna kuomba mvua Waislamu wa kweli wakakusanyika na wasiokuwa Waislamu eti wanaomba mvua. Hakuna hiyo, hakuna, hakuna. Kwa sababu kuomba mvua ni nini? Ni ibada. Kama ni ibada, kila watu hutekeleza ibada kwa taratibu zao. Sisi waumini tumeambiwa mahala popote pale tukisikia Allah tabaraka wa taala ananasibishwa kuwa na mtoto, sisi mahala hapo tuondoke. Amri ya Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Lakini kuna watu wana dini Ili wamuombe huyo Mungu wao lazima waseme kwa jina la Baba na kwa jina la Mwana na kwa jina la Roho Mtakatifu, tunakuja kwako e Bwana. Sisi maneno haya ni ukafiri. Kwa hivyo hatuwezi kuabudu mahala pamoja. Wacha waombe mvua sehemu yao wenye imani yao, na waombe mvua sehemu yao wenye imani yao. Hakuna kufuata matamanio na matakwa ya mtu yoyote tukaiacha sheria ya Mwenyezi Mungu. Na hili tunalizungumza kwa sababu liko katika uwanja wa dini. Liko katika uwanja wa dini, na wenye kulisemea hili ni watu wa dini, sio watu wengine. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatuambia wala tattabi'i ahwaahum ahwaa alladhina la ya'lamuna, usifate ukaongozwa na matamanio ya wale wasiojua kitu. Innahum, hakika yao, la yughnu anka minallahi shay'a, kwa Mwenyezi Mungu hawatakusaidia hata kama ukijikumbatia kwao hawakusaidii kitu. Katika suala hili walitakum minkum ummatun yad'una ila alkhairi, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala katika surati Tauba au wanawazuoni wameiunganisha aya hii na aya iliyomo katika surati Tauba. Aya inasemaje? Wama kana almu'minuna, haiwafali haiwastahiki waumini. Wama kana almu'minuna, haiwafalii waumini, haiwafalii waumini liyamfiru kafa, kwamba waondoke wote kuelekea vitani. Hapana, waumini hawatakiwi kuwa hivyo. Liyamfiru kafa, kwamba waondoke wote waumini. Ukiulizwa wanakwenda wapi? Wanakwenda katika jihadi. Hapana. Falaula nafara min kulli firqatin minhum taifatun liyatafaqahu fi dini. Allah anaelekeza lazima libakie kundi hapa nyumbani, kundi hili liwe linafanya kazi ya kusoma, kundi moja liwe limekwenda vitani, libakie kundi hapa na Bwana Mtume, liwe kundi hilo linasoma, ili waliyundhiru qaumahum, hawa wanaobaki kusoma waje kuwa walimu wa kuwasomesha watu wao. Idha rajau ilaihim, wale askari watakaporudi nchini waje kusomeshwa na wale waliokuwa hawakwenda vitani. Haya ni maelekezo yake mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Faida yake nini? La'allahum yahdharun, ili wale askari wakati wanaposimama katika nafasi zao watasimama wakiwa na hadhar, kwa sababu wanaishi na sheria za Allah. Umefahamu? Umeelewa vizuri? Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ndiye anayetoa maelekezo, wajibu wa kusoma, wajibu wa kukumbushana. Katika hiyo At-Tauba anasema wama kana ma nafia, wama kana, haikuwa, kwa maana haitakiwi, almu'minuna, kwa waumini, liyamfiru kafatan, kuondoka wote kuelekea vitani. Isiwe hivyo kwa waumini. Falaula nafara min kulli firqatin minhum taifatun, kwa nini lisipatikane kundi katika kila kundi linalokwenda vitani, kibakie kikundi hapa nyumbani? Hichi kikundi kifanye kazi gani? Liyatafaqahu fi dini, kikundi hichi kiwe kinasoma. Wale wanajeshi, wale askari Ambao wamekwenda huko, chukulia hata waliokwenda kusoma udaktari, hata waliokwenda kusoma uinjinia, hata waliokwenda kusoma urubani. Wasiondoke watu wote kwenda kusoma urubani. Hapa nyumbani wabakie watu watakaosoma masomo ya dini. Kwa nini Mwenyezi Mungu unatuelekeza hivi? Ndiyo, waliundhiru qaumahu, ili hawa waliosoma dini waje kuwahofisha, waje kuwasomesha ndugu zao wale waliokwenda kusoma tabia za kiulaya Ulaya. Idha rajau ilaihim, wakirejea hapa Zanzibar wawakute mashehe wawambie Uislamu unataka 1, 2, 3. Ukiwa askari iwe 1, 2, 3, ukiwa hivi uwe 1, 2, 3. Ndio maelezo ya Allah. Sawa eh? Ili wale wanaobaki waliundhiru qaumahum, wawahofishe watu wao, idha rajau ilaihim, watakaporudi wale waliokwenda vitani, la'allahum yahdharun, ili hawa wanaokuja kusomeshwa na wao waishi kwa tahadhari. Bila ya kusoma na kuijua dini ya Allah na kuzijua sheria za Allah, utaishi vipi na tahadhari ya kuiogopa haramu? Kwa nini ukiziona pesa usiziibe? Kwa nini mwanamke mzuri unayefanya kazi naye ofisi moja, kwa nini usitoke naye? Huna tahadhari ya kitu chochote, lakini Mwenyezi Mungu amewajibisha wabakie watu kusoma ilmu ya dini. Kwa hivyo hata maskuli humu kama ufahamu tunao, Mungu anatuambia wasomesheni watu wawe madaktari, wasomesheni watu wawe makapteni, wasomesheni watu wawe kila fani, lakini muwabakishe watu wawe wanaisoma dini. Hawa kazi yao kuja kuwasomesha hao makapteni, kuja kuwasomesha hao marubani, kuja kuwasomesha hao maaskari, ili katika kazi zao la'allahum yahdharun, ili wao katika kazi zao wawe wanazifanya kazi kwa kutahadhar, kwa kuhofu Mwenyezi Mungu. Mimi askari kweli, lakini nimetakiwa Mwenyezi Mungu ananiamrishaje katika kazi hii? Mimi mkurugenzi kweli, mimi mwalimu kweli, mimi sheha kweli. La'allahum yahdharun. Kwa kupitia ilmu ya dini ndio watu watakuwa na hofu. Kama watu hawana ilmu ya Mungu hawawezi kuwa na hofu. Tutaulizana tu, mboni kuna mmomonyoko wa maadili? Na kwa nini usiwepo mmomonyoko wa maadili? Na tunasema kila siku watu wanaingia katika sehemu mbalimbali wakiwa hawana dini. Nadhani imefahamika hiyo aya eh? Tayib, ndio Mwenyezi Mungu anatuambia walitakum minkum umma, lazima ni wajibu liwepo kundi katika nyinyi waumini, yaduuna ila alkhairi, kundi hili kazi yake kuwalingania watu kheri, wayaamuruna bilma'rufi, kundi hili liwe linawaamrisha watu mambo mema, wayanhauna anil munkar, kundi hili lisimame kuwakataza watu mambo mabaya, wa ulaika humul muflihun, na hao ndio watu waliofanikiwa. Wakati ninadurusi darasa hili nilikuta aya moja katika surati Tauba. Aya hiyo inasema hivi, mwanzo wa surati Tauba, mwanzo mwanzo pale anatuelekeza Allah tabaraka wa taala juu ya kuwa na msimamo na makafiri. Anasema fa idha nsalakhal ashhurul hurumu, ikimalizika miezi mitukufu ya heshima, ikimalizika miezi mitukufu ya heshima, ni miezi minne, faqtulul mushrikina, waueni makafiri, haithu wajadtumuhum, popote mtakapowakuta waueni makafiri. Lakini Napotaka tupasome na tupaunganishe na darsa letu, Mwenyezi Mungu Subhana anatuambia wakhudhuhum, hawa makafiri watieni mkononi, wahsuruhum, hawa makafiri muwafunge, waquudu lahum kulla marsadin, nyinyi Waislamu munatakiwa mukae katika kila njia inayopeleka mafanikio kwa makafiri, nyinyi mukae hapo muzibe mafanikio yasende kwa makafiri. Hii aya Waislamu wameifahamu makafiri, ndiyo maana wamekaa katika kula marsadin. Ukienda katika uongozi wamekaa wao, ukienda katika mambo ya mali wamekamata wao, ukienda katika ilmu vyuo vikuu wanavyo wao. Wamekaa kula marsadin, katika kila sehemu. Badala ya kuwa maneno haya anatuambia sisi Mwenyezi Mungu wakhudhuhum, Mungu anatuambia tuwatie mkononi makafiri kwa aina yoyote. Sio lazima kuwatia katika mapingu bwana. Tuwatie mkononi kitaaluma, tuwe mbele. Tuwatie mkononi kimapato, tuwe matajiri. Tuwatie mkononi kimamlaka, tuwe katika nafasi. Ndio maana wakhudhuhum, watieni mkononi, wahsuruhum, alafu muwadhibiti. Mungu anatutaka makafiri tuwadhibiti, lakini kubwa zaidi anatuambia waquudu lahum kulla marsadin, nyinyi Waislamu kakaeni katika kila maeneo ambayo yanapeleka maslahi kwa makafiri, nyie kaeni hapo muzibe njia. Wale watu wa mipira wanasema wenzetu wa Ulaya huko wanapocheza mipira hawachezi kama Waafrika tukavamiana ikawa kama gwaride vile. Umefahamu? Wenzetu wanakaa katika maeneo, wanaziba maeneo. Mtu anatoa pasi, samahani kwa hilo, anatoa pasi si kwa kumpa mtu, anatoa pasi eneo hili kuna mtu namba 11 saizi atakuwepo hapo. Kwa hivyo yeye anatoa pasi eneo lile, namba 11 hata kama alikuja kusaidia huko atakimbia kwenda kukava ile nafasi, sio akaiwahi ile pasi. Basi na Waislamu wameambiwa na Mola wao Subhanahu wa Ta'ala, waquudu lahum kulla marsadin, kaeni kwa ajili ya makafiri kuwazibia mifereji yao katika kila uchochoro. Tumeambiwa hivyo, lakini wenyewe tuko wapi? Tunakoroma. Watu wamechukua hizo nafasi, kila uchochoro wamekamata wao. Nenda kawaangalie katika elimu, shafahamu, nenda kaangalie katika vyuo vikuu, nenda kaangalie katika upande wa hospitali, wako kule, ambazo sehemu hizo zote Mungu alitutaka sie tuzibe, tukamate nafasi maskini. Kwa hivyo kila tukijitahidi kupeleka timu mbele haiendi, kiungo kazibiwa. Umefahamu? Badala namba 9 kungoja pasi za kufunga, anakuja kuokoa magoli yeye. Patapatikana ushindi hapo? Tayib. Hivyo ndivyo anavyotuelekeza Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo litakum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari wa ulaika humul muflihun. Wala takunu, wala msije mkawa, kalladhina, kama wale watu ambao kwamba tafarraku, walifarikiana katika misingi ya dini, wakhtalafu, wakakhitalifiana katika misingi ya dini, min ba'di ma jaahumul bayinatu, baada ya wao kujiliwa na ubainifu. Kwa nini wamefarikiana? Kwa sababu waliongozwa na matamanio ya nafsi zao. Wale walio katika kitabu hiki cha Sheikh Muhammad Swawi, upande wa pili kuna maneno yanasema tambihun al-ikhtilafu alladhi asharat ilayhi al-aya, ikhtilafu ambayo aya imeiashiria hapa, ikhtilafu hii Wala takunu kalladhina tafarraqu wakhtalafu, innama yuradu bihi, panakusudiwa kwa ikhtilafu hiyo al-ikhtilafu fil aqidati, kutofautiana katika masala ya msingi aqida. Al-ikhtilafu fil aqidati, kukhitalifiana katika misingi ya aqida, wa fi usuli dini, na katika misingi ya dini. Wa amma al-ikhtilafu fil furu'i, ama kukhitalifiana katika masala ya tawitawi ya furu'i, kama ikhtalafa al-a'immatu al-mujtahiduna, kama walivyokhitalifiana wanawazuoni walio na sifa ya ijtihadi, mpaka zikapatikana madhehebu maarufu nne zilizobaki, lakini zilifika mpaka 12. Fadhalika minal yusri fi sharia, ikhtilafu hiyo anatuambia shekhe ni katika wepesi katika kutekeleza sheria zetu za dini yetu. Kama nabaha dhalika alulamau, kama walivyoweka wazi hilo na kulizindua wana wazuoni. Walibni Taimia rahimahullahu risala, Ibnu Taimia anacho kitabu kidogo qayimatun, kilichosimama asmaha, amekiita kitabu hicho Raful Malami, kitabu cha kuondosha lawama, anil aimmatil a'lami, kuwaondoshea lawama wanawazuoni wa ulimwengu. Kwa nini walihitalifiana? Al-Imamu Ibnu Taimia ana kitabu hiki, kitafute utakipata. Kwa nini kukawa kuna ikhtilafu katika madhhab? Na ikhtilafu hii ya kimadhhab sio aliyoikusudia Allah hapa kutwambia wala tafarraku. Tumefahamiana eh? Tayib, anatuambia subhanahu wa ta'ala, wa ulaika lahu wala takunu kalladhina tafarraqu wakhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinatu wa ulaika lahum adhabun adhim. Ay lahum bisababil ikhtilafi, wamethibitikiwa kwa sababu ya kule kukhitalifiana katika misingi ya dini, adhabun shadidun yaumal qiyama, siku ambayo yauma tabyadhu wujuhun, Allah anasema siku hii kuna nyuso zitakuwa na nuru, watasuwaddu wujuhun, na kuna nyuso zitakuwa zinakiza sana. Ay yaumal qiyamati tabyaddu wujuhul mu'minina, zitakuwa na nuru nyuso za waumini. Kwa sababu gani? Bil imani wa taa, kwa sababu ya imani na taa ya Mwenyezi Mungu. Na Mtume anasema yudauna ummati yaumal qiyama, wataitwa umma wangu siku ya kiyama ghurran muhajjalina, kwa sababu watakuwa wanang'ara sehemu ya usoni na sehemu ya katika mikono yao, min athari lwudhui, kutokana na athari za udhu. Kwa hivyo ndio yule bwana wa babu yule akatwambia, anapotia udhu mtu ni sunna kupandisha maji katika nini, paji lake la uso huku juu, kwa sababu siku ya kiyama mule yalimofika maji ya udhu mtakuwa mnang'ara nuru. Na humu katika mikono ni sunna kupandisha maji mpaka huku juu, siku ya kiyama mtakuwa mnang'ara. Alafu na mapambo siku ya kiyama yatamalizia mule mulimokuwa munafika maji ya udhu. Tunafahamiana eh? Tayib. Kwa hivyo nyuso za waumini zitakuwa ziko katika nuru kwa sababu ya imani na kwa sababu ya taa ya Mola wao. Amma alladhina, ndiyo fa amma alladhina suwaddati wujuhuhum, ama wale ambao nyuso zao zitakuwa nyeusi, kafaru, hao kafartu eh?
Fa amma alladhina suwaddat wujuhuhum akafartum, nyinyi mlikufuru baada imanikum, baada ya kuwa mulishaamini Mtume Muhammad ni mtume wa haki, mulishaamini Qur'ani ni kitabu cha haki, lakini mkabaki na zile itikadi zenu mulizodhirithi kutoka kwa baba zenu ambao ni washirikina mpaka mkafika kufa, lakini mulikubali Qur'ani si maneno ya kibinadamu. Wanaambiwa hivyo. Fa amma alladhina suwaddati wujuhuhum, ama wale ambao nyuso zao zitakuwa nyeusi, Allah anasema akafartum, nyinyi mulikufuru baada imanikum. Hadha tafsilu li ahwali alfariqaini, maelezo haya ndiyo tafsiri ya hali ya makundi mawili. Baada alijmal, baada ya kuyaleta kwa ujumla. Walmaana amma ahlu nnari alladhina suwaddat wujuhuhum, ama wale watu wa motoni ambao nyuso zao zitakuwa na kiza. Fayuqalu lahum, wataambiwa ala sabili taubihi, katika njia ya kuwatahayarisha. Akafartum baada imanikum, ay baada ma wadahat lakumul ayatu wadalailu, mulikufuru baada ya kuwa aya ziko wazi, dalili ziko wazi, nyie mkaamua kukufuru. Ndio Mwenyezi Mungu katika surati Abasa akatwambia wa wujuhu yaumaidhin alaiha ghabara, na nyuso za makafiri siku hiyo juu lake zitakuwa zimefunikwa na mavumbi. Tarhaquha qatara, alafu akasema ulaika humul kafaratul fajara. Anasema hivyo baada ya kuwa nyuso zao nyeusi, Allah atawaambia fadhuqul adhaba, onjeni adhabu ya moto wa Jahannam, bima kuntum takfurun. Moto huu unawafika kwa sababu ya kule kukufuru kwenu muliko kufuru katika dunia. Aidhuqul adhaba shadida bisababi kufurikum, onjeni adhabu kali kwa sababu ya ukafiri wenu. Wa amma alladhina biyadhat wujuhuhum, ama wale ambao nyuso zao zitakuwa na nuru. Ay wa amma suadaul abraru, ama wale wema wacha Mungu. Alladhina biyadhat wujuhuhum, ambao nyuso zao zina nuru, watu ambao nyuso zao zina nuru. Biamalihim salihati, kwa matendo yao mema. Allah anasema hawa fa fi rahmatillah, wao watakuwa ndani ya rehma za Allah tabaraka wa taala. Fa fi rahmatillah, watakuwa ndani ya rehma za Allah. Hum fiha khalidun, wao katika rehma hizo ni milele. Ay fahum fil jannati mukhalladun la yakhrujuna minha abada, hawatatoka milele. Subhanahu wa ta'ala anasema katika aya inaowazungumzia waumini, wujuhun yaumaidhin nadhira ila rabbiha nadhira, nyuso siku hiyo zitakuwa zinang'ara, zinamwemwetuka, zinafanya hivyo kwa ajili ya kuiangalia dhati ya Mola wao Allah tabaraka wa taala siku ya Kiyama. Kwa msimamo wa Ahlus Sunna wal Jamaa, Mwenyezi Mungu atajidhihirisha kwetu, tutamuona, atatupa uwezo wa kumuona Allah, na insha Allah na sisi tutakuwemo katika watakaopata neema ya kuiona dhati ya Allah subhanahu wa ta'ala. Atatuonyesha Allah. Tayib. Aya zinaendelea, subhana anatuambia tilka ayatullah, hizi tunazozisoma ni aya za Allah. Tilka ayatullah, tilka kwa maana hadhihi, Tilka ayatullah Hizi tunazozisoma ni aya za Mwenyezi Mungu, natiluha alaika, tunakusomea wewe mwanadarsa, mustamii, msomaji, tunakusomea aya hizi bilhaqi, aya zilizoambatana na ukweli. Aya zimebeba ukweli mtupu, aya zimebeba haki tupu. Aya hizi inazokisema ndiyo uhalisia. Tilka ayatullahi, hizi ni aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Natiluha alaika bilhaqi, tunakusomea wewe kwa haki kabisa. Ai hadhihi ayatullahi natiluha alaika ya Muhammad hala kauniha, hali ya kuwa aya hizi multabisatan bilhaqi, zimevaana zimeshikamana na ukweli. Kinachosemwa ndani ya Qur'ani, ndugu yangu, usiwe na wasiwasi nacho, ndio ukweli. Ukiambiwa kuna watu watafufuka nyuso zao nyeusi, huo ndio ukweli. Ukiambiwa kuna watu watapata neema ya kumuona Allah, huo ndio ukweli. Ukiambiwa kuna watu siku ya kiyama hawataweza kutembea, watakuwa wanapiga magema kwa sababu walikula riba, huo ndio haki. Wala usifikirie hayo ni maneno ya propaganda, maneno yaliyokuwa hayana mashiko. Haya ni maneno ya Allah Waislamu, ni maneno ya kweli, ni maneno ya kweli, maneno anayotuthibitishia Allah tabaraka wa taala kuwa haya ndiyo maneno ya kuyafanyia kazi. Katika Suratul Jathia subhanahu wa taala anasema tilka ayatullahi, hizi ni aya za Mwenyezi Mungu, natiluha alaika bilhaqi, tunakusomea wewe aya hizi kwa uadilifu, aya zilizoambatana na ukweli. Fabi ayi hadithin, maneno gani tena, baada Allahi wa ayatihi, baada ya Mwenyezi Mungu na aya zake ambazo ni Qur'ani, yu'minun, aya gani, dalili gani watu watakazoziamini kuwa hizi aya zinazungumza kweli, kuwa dalili hizi ni dalili za kweli. Aya zikaendelea, Allah akasema wailun, ole wake, ole wake, adhabu kali, likulli afakin athim, adhabu kali itamthibitikia kila mzushi muongo mwenye miji dhambi. Ni yupi huyu afakin athim? Ni yule ambaye Allah anamsema yasma'u ayati llahi, anazisikia aya za Allah kama hivi tulivyokuja darasani. Yasma'u ayati llahi, anazisikia aya za Mwenyezi Mungu. Tutla alaihi, anasomewa aya za Mwenyezi Mungu. Thumma yusiru, thumma yusiru, kisha anaendelea kufanya yale yaliyoharamishwa, kisha anaendelea kutotekeleza aliyoamrishwa. Hana haya, hana aibu. Thumma yusiru mustakbiran, kisha anaendelea kuwa mtu wa kibri na jeuri. Kaan lam yasmaaha, kama kwamba maneno ya Mwenyezi Mungu hakuyasikia. Allah anasema fabashiruhu biadhabin alim, huyu mpe habari, adhabu kali inamsubiri. Sawa, haya ni maneno ya Allah. Kuna watu huwa wanazifanyia jejeo aya za Allah. Mwenyewe anasema wa idha alima, akijua chochote, min ayatina shay'an, katika aya zetu akajua chochote, ittakhadhaha huzwa, anaifanyia shere ile aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ulaika lahum adhabun muhin. Hujawasikia wewe mtu kashapiga maji alafu anasema Allah kasema wala tashrabu innamal khamru wal maisir wal Sababu mimi nimesoma bwana, anaifanyia istihzai. Ukamkuta mtu chochoroni kashambamiza mtoto wa mtu kiwambazani. Ushafahamu bwana, wewe unatoka zako msikitini, yule mtu unamjua, Bwana Juma vipi? Usiwe na wasiwasi shekhe, tunajua bwana Allah kasema wala taqrabu zina, ndio yuko hapo hivyo, ndio yuko hapo hivyo. Mwingine aya za Mungu zote anazifanyia kejeli, lakini akiiona aya moja ina maslahi, inataka yeye aheshimiwe, inataka yeye apendwe, inataka yeye afanikishe yake, aya hiyo inasomwa kwa nguvu zote. Zile zingine zinazomuelekeza yeye hizo uzisikii kusomwa, utafikiri zimenasikhiwa tilawa, zimenasikhiwa, hazipo, kumbe zipo, hazitaki. Lakini zile zilizokuwa zinapelekea maslahi kwake, Allahu akbar, zinasomwa. Ndio anasema wa idha alima, huyu mtu akifahamu, min ayatina, katika baadhi ya aya zetu, shay'an, akafahamu chochote, ittakhadhaha huzwa, huzifanyia aya hizo istihzai na kejeli na shere. Ulaika lahum adhabu muhin. Allah anasema watu hao wamethibitikiwa na adhabu ya ihana. Ndio unaweza ukawakuta watu wana neema ya ukubwa, wana neema ya mali, lakini hawana heshima wala hawana thamani kwa mtu yoyote. Hata ukipita mtaani ukauliza fulani unamuonaje, basi hilo neno utakalolipata unaweza ukashangaa. Tofauti na wenzetu waliopita akina Omar. Omar siku moja, Omar Ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, Amirul Mu'minina, alikuwa anatembea katika mji wa Madina kuwasikiliza watu wanalalamikaje, wanasemaje. Akenda katika nyumba moja, akawasikia mtu na mwanawe wanazungumza. Mama anamuhimiza mwanawe maziwa aongeze maji. Umefahamu? Yale maziwa tunayokunywa unajua yanaongezwa maji kwanza kwa mkamaji, alafu yule anaokwenda kununua yule na yeye anaongeza maji. Umefahamu? Na yule anayechemsha hapo mtaani na yeye anaongeza yake. Harabaki nini? Inabaki rangi nyeupe tu. Umefahamu? Hadaa tupu, feki tupu. Kwa hivyo yule mama alikuwa anamueleza mwanawe, ho, ongeza maji angalau tupate maziwa mengi zaidi ili tupate manufaa. Mama mtoto anamwambia, mtoto wa kike anamwambia mama, mimi leo nilihudhuria katika hutuba ya Omar, amekataza khadaa. Akamama akarudi kusema, Omar mwenyewe yuko nje anasikia. Mama akarudi kusema, huko Omari alikuwa anasema katika hutuba, hapa tuko mimi na wewe. Kwa hivyo hapa Omari hajui. Akasema siwezi kumsikiliza Omari katika hutuba, mtoto anasomesha masuala ya dini, nikaja kumfanyia khiana wakati niko huku. Kwa hivyo maelezo ya kesha hapo baina ya mtoto na mama. Omari akaendelea na safari yake. Asubuhi aliwakusanya wanawe, akasema kuna mtu yoyote anahitaji mke? Mie mwenyewe sasa hivi tena jamani kuoa. Lau ingelikuwa mie mwenyewe na mpango wa kuoa, iko nyumba ya kwenda kuoa, yuko binti. Umefahamu? Basi watoto wake Abdallah ibn Umar akasema mie nani sijui akasema mimi mmoja akasema mie ninataka. Omar akenda akamposea yule binti kutokana na uaminifu wake. Siwezi kumfanyia khiana Amirul Mu'minina eti kwa sababu hapa hayupo. Nani huyo anayekuogopa wewe ukiwa ofisini eti aseme siwezi kumfanyia khiana mkubwa wangu mimi, kaniamini hapa? Sijui unafahamu? Sasa kwa nini haogopi? Umefahamu? Haya, tilka ayatullahi natiluha alaika, tunakusomea bilhaqi wama Allahu yuridu dhulman lilalamin, Mwenyezi Mungu hakusudii kumdhulumu mwanadamu yoyote katika walimwengu.
Kila mtu atalipwa kutokana na alichokichuma. Wamallahu, hakuwa Mwenyezi Mungu yuridu dhulman, anataka kufanya dhulma ya aina yoyote ile. Hakusudii kufanya dhulma ya aina yoyote ile subhanahu wa ta'ala, lilalamina, kwa walimwengu. Ay wama kana Allahu liyadhlima ahadan, mwenye kumdhulumu mtu yoyote, walakinna nnasa anfusahum yadhlimun, lakini watu wanazidhulumu wenyewe nafsi zao, watalipwa kulingana na hivyo walivyofanya. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu anatuonyesha utawala na ufalme wake, anatuambia walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, ni vya Mwenyezi Mungu vilivyomo katika mbingu na vilivyomo ardhini, vote ni milki yake Mwenyezi Mungu, na vote ameviumba Mwenyezi Mungu, na vote anavitawalia Mwenyezi Mungu. Wa ila Allahi, na hapana mahala pengine isipokuwa kwa Mwenyezi Mungu, turjaul umur, ndio mambo yote yatarejeshwa huko. Ishi kwa tahadhari, uwe na uhakika kabisa, kama si leo, kesho, kesho kutwa narejea kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo ameanza kusema walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, ni milki yake Mwenyezi Mungu. Isitoshe, wa ila Allahi turjaul umur, mambo yote haya tunayoishi nayo, tunalalamika, huyu anatuibia, huyu anatunyang'anya, huyu si mwadilifu, huyu si mkweli. Ila Allahi turjaul umur, mambo yote yatarejeshwa kwa Allah. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Yasin anatangaza baada ya kukusanyika watu katika viwanja vya hisabu, atasema falyauma la tujzauna falyauma shay'a, leo hakuna atakayedhulumiwa. Falyauma, neno la kwanza la Allah, falyauma la tudhlamu nafsun shay'a wala tujzauna illa ma kuntum ta'malun. Jazakallah khair. Umefahamu? Hamtalipwa isipokuwa mlichokuwa mkikifanya. Jiulize mara mbili, jiulize mara mbili, unafanya nini? Sawa? Na kama umeteleza, bado nafasi ya kurudi kwa Allah unayo. Hii ya leo uliobaki, hii uko hai, mwambie Mwenyezi Mungu nisamehe. Kwa Mungu hakuna dhambi kubwa. Anasema yule Muhammad Swabu nani Muhammad al-Busiri, anasema ya abda la taqnat min zallati al-azuma, kutokana na mijidhambi mikubwa usikate tamaa. Innal kabaira fil ghufrani kallamami, hiyo midhambi mikubwa katika msamaha wa Allah ni kama madhambi madogo tu. Rudi kwa Allah, yuko tayari kukupokea. Wa kulli ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia innahu huwal ghafurur rahim. Rudi kwa Allah, si tatizo hilo. Tayeb. Kwa hivyo subhana anatuambia wa ila Allahi turjaul umur, mambo yote yatarejeshwa kwa Allah kama alivyotwambia hivyo subhana katika suratul Ahzab, anatuambia sunnat Allah. Hiyo ndiyo ratiba aliyojipangia Allah, Sunnat Allah, huo ndio utaratibu aliyoupanga Allah. Fil ladhina khalau, kwa wale waliotangulia, min qablu, kabla yenu nyinyi walikuwepo wengine walirejea kwa Allah, ndiyo sunnat Allah. Na nyinyi mtarejea kwa Allah, ndiyo sunnat Allah. Kwa nini? Walan tajida li sunnati llahi tabdila, katika maisha yako utaratibu wa Allah hakuna kubadilisha.
Sunnatallahi fil ladhina khalau. Wenzetu tunawasoma akina Nuhu, tunawasoma akina Musa, tunawasoma akina Saleh, tunawasoma akina Adam na kadhalika. Wote hao wamesharejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, eh? Kwa hivyo hiyo ndio sunna ya Mwenyezi Mungu, sote tutarejea kwake. Walan tajida lisunnatillahi tabdila. Angalia tu mimi na wewe tunarudi vipi kwa Allah. Tumalizie, wa ila Allahi turjaul umur kuntum khairu ummatin, nyinyi ummati Muhammad kwa hakika mmekuwa ummati bora, eh? Ukhrijat linnas, uliotolewa kwa ajili ya manufaa ya watu. Nyinyi ni umati bora kabisa. Ukhrijat linnas, umma uliotolewa kwa ajili ya maslahi ya watu. Ai antum ya ummata Muhammad khairul umam liannakum anfa'u nnasi linnasi, nyie ni wanufaishaji wa watu kwa watu. Anfa'u nnasi linnasi, walihadha qala ta'ala ukhrijat linnas, mmetolewa ummati nyinyi kwa ajili ya maslahi ya watu. Tuko pamoja, eh? Ubora wetu taamuruna bil ma'rufi, nyie tofauti na nyumati zilizotangulia, muna kawaida ya kuamrishana mema, watanhauna anil munkar, munakatazana mabaya, watuuminuna billah, na mnafanya hivyo hali ya kuwa mmemwamini Allah tabaraka wa taala. Utaona haya maneno kama kuna sharti fulani, kama iko sharti hapa, maneno yenyewe kama yalikuwa yawe hivi, mtakuwa nyinyi watu wema, eh? Nyinyi ummati Muhammad mtakuwa watu wema, in taamuruna bil ma'rufi, ikiwa mtaamrishana mema, wa in tanhauna anil munkari, na ikiwa mtakatazana mabaya, watuuminuna billah, na ikiwa mtamwamini Mwenyezi Mungu. Kama kwamba kuna sharti. Kwa sababu gani? Iko hadithi ya Bwana Mtume sallam inasema, la taamurunna bil ma'rufi, mchague moja, muamrishane mema, wala tanhauna anil munkari, na mukatazane mabaya. Msivofanya hivyo Mwenyezi Mungu la yushikanna an yab'ath Allahu alaikum, inapelekea au itakaribia Mwenyezi Mungu awapelekee balaa lolote analolijua yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Thumma tad'unahu, kisha mnyanyue mikono, ya Rabbi kuna korona, fala tustajabu lakum, hamjibiwi kama hamkukatazana mabaya, kwa sababu mabaya ndiyo yanayosababisha mabalaa. Watu watake huo ndo ukweli, wasitake huo ndo ukweli. Dunia imejaa mabalaa na shida. Mabalaa yako kwa wanadamu, mabalaa yako kwa wanyama, maradhi, mimea, vyakula, vyote vimekuwa na matatizo makubwa kabisa. Kwa sababu gani? Hatuamrishani mema, hatukatazani mabaya, kwa sababu wanaoamrisha mema hawana uwezo wa kuyasimamia, wanaokataza mabaya hawana uwezo wa kuyasimamia. Umefahamu bwana? Mimi nitasema hapa, lakini sina uwezo wa kuyasimamia ninayoyasema. Mwingine atasema hana uwezo wa kuyasimamia anayoyasema. Kwa hivyo tunasema tu. Lakini wakati wa Mtume palikuwa yanasemwa alafu yanasimamiwa. Zinaa haramu, akipatikana mtu kazini pigwa mawe, ndo kusimamia kwenyewe huko, eh? Kuiba ni haramu, akithibitika mtu kaiba katwa mkono, ndo kusimamia kwenyewe huko. Lakini haya sie tunayasoma tu, umefahamu? Haya tunayasoma tu. Basi ili tuwe wema, kama kwamba hapa kuna sharti, intaamuruna bil ma'rufi Watanhauna anil munkar watuuminuna billah, ndio mtakuwa katika sifa ya wema. Kinyume na hivyo, hamkuamrishana mema, hamkukatazana mabaya. Mtume wa Mwenyezi Mungu anatuambia Mungu atakuja kuwaletea adhabu, atakuja kuwaletea balaa, alafu munyanyue mikono kumuomba Allah. Mungu kama hawasikii, kwa sababu nyinyi mulikataa kumsikia. Tunakwenda pamoja. Walau amana ahlul kitabi lakana khairan lahum, kama wangeliamini Mayahudi Manaswara, wakaiamini Qur'ani, wakamwamini Bwana Mtume, wakashikamana na tauhidi, lakana khairan lahum, ingelikuwa kheri kwao. Minhumul mu'minuna, miongoni mwao wapo waumini, lakini wa aktharuhumul fasiqun, walio wengi katika ahlul kitabaini, wengi wao ni makafiri. Wachache sana waliokuja katika Uislamu. La yadhurukum, hawa makafiri pamoja na mikakati yao, pamoja na mipango yao, la yadhurukum, Allah anachukua dhamana, anasema hawana uwezo wa kukudhuruni Waislamu. Ikiwa tutasimama katika Uislamu, makafiri hawana uwezo wa kutudhuru, hawana. Haya, uthibitisho unatoka kwa Allah, la yadhurukum, hawawezi makafiri kuwadhuru nyinyi Waislamu. Lakini leo maneno haya ukiyasoma hakuna mtu anayeweza kukuamini. Hivi si hatudhuriwi na makafiri? Tunadhuriwa. Kwa sababu gani tunadhuriwa? Sio aya hii haifanyi kazi, sisi wenyewe tumeiacha Qur'ani tukauacha Uislamu. Ndio maana makafiri wako kichwani kwetu leo, wamekukalia juu kwa nyayo zao, wametukanyaga duniani kote. Lakini Mungu alichukua ahadi, anatuambia lan yadhurukum illa adha, makafiri hawawezi kuwadhuru kwa chochote, labda kwa maneno ya mdomoni, bughudha bughudha tu, maudhi, kama matusi hayo watayafanya. Lan yadhurukum illa dhararan yasira, madhara madogo madogo, bialsinatihim, kwa ndimi zao, min sabin, kama vile kutukana, wa nutuqin, kujidai kutia aibu katika Uislamu. Lakini hawawezi makafiri kusimama na sisi kiasili. Kiasili makafiri hawawezi kusimama na sisi. Tuko pamoja? Wa in yuqatilukum, kama wataamua kupambana na nyinyi, waanzishe vita, hawawezi kusimama na nyinyi. Yuwallukumul adbara, watakupeni migongo kukimbia. Hawawezi kusimama makafiri na sisi. Sisi tunalo jeshi moja dogo tu, tukiamua sote kufuga ndevu humu, tukiingia katika meli hata kafiri mmoja haingii. Umefahamu? Ndege zile ndevu tu, yaani makafiri ndevu wanaona afadhali ya bomu. Umefahamu? Basi tukiamua sie sote msikitini humu tuamue tunafuga ndevu sote, tuna sunna ya Mtume swalla sallam, kila mmoja ana mzuzu wake, alafu kuna ndege inataka kwenda Saudia, wazungu wakiwemo watashuka. Umefahamu? Hawawezi kutudhuru makafiri. Kwa hivyo wakiamua kuanzisha vita, wa in yuqatilukum yuwallukumul adbara thumma la yunsarun, kisha hawana mtetezi wa kuwanusuru makafiri, hawana mahala pa kukimbilia wakawa salama. Dhuribat alaihim dhillatu, pamepigwa kwa wao udhalilifu na unyonge, aina mathuqifu, popote watakapokutwa makafiri wawe dhalili na wewe duni. Ndio maana makafiri wakati wa Uislamu una nguvu zake, ilikuwa wanatoa kodi kwa Waislamu dhalili. Shafahamu? Na kama anaishi hapa meli nne, kafiri ambaye anaishi kwa imani yake, anaishi kama ahaludhima, alikuwa anawekewa kilebo kama vile wanavyowekewa wanafunzi skuli. Vile asili yake walikuwa wanavishwa makafiri, wajulikane kwamba hawa ni makafiri katika mtaa wa Waislamu. Umefahamu? Jamani, sijasema vibaya, vile si alama. Umefahamu? Vile ni alama, wanaweza wakavishwa tu, lakini ninakwambia asili yake ilikuwa hivyo. Umefahamiana?
Masiseme mshaharani kaharamisha kuvaa vile vilebo. Sijasema hivyo, narudia. Msininukuu vibaya. Vile vinamfahamisha huyu anasoma skuli ya Mwanakwerekwe, huyu anasoma skuli ya Jambiani, au sio? Lakini huko kimsingi ilikuwa wakati Uislamu una nguvu, anapokuja kafiri kuishi katika mtaa wetu kwa dhamana ya Waislamu, huyo kafiri anaitwa ahaludhimma. Ushafahamu? Na ili atambulike na mtu yoyote, ilikuwa anavaa nguo yake, alafu juu kinawekwa kilebo cha kumfahamu huyu sio katika Waislamu, ndio asili yake. Tayari eh? Haya jamani, popote watakapokutwa wawe dhalili, illa bihablin min Allahi wa hablin min rasuli, isipokuwa watakapokuwa wametaka dhamana kwa Allah na dhamana wakaitaka kwa wa hablin minan nasi eh? Na dhamana kutoka kwa watu, kwa maana kwamba ndio hao ahaludhima eh? Kama watakuja kuishi kwa dhamana na Mwenyezi Mungu na Waislamu, basi anaweza akaishi katika hiyo nchi. Wabau bighadhabin min Allah, Mayahudi wamerejea pamoja na ghadhabu za Mwenyezi Mungu. Wadhuribati alaihimul maskana, na mapemepigwa kwa wao umaskini na udhalilifu. Dhalika, sababu ya kufanywa hivyo Mayahudi, biannahum kanu yakfuruna biayati llah, maisha yao wamekuwa wakizikufuru aya za Mwenyezi Mungu. Maana yake nini? Watu wote watakaokuwa wanazipinga aya za Mungu, watakaokuwa wanakwenda kinyume na aya za Mwenyezi Mungu, Mungu atawadhalilisha katika dunia eh? Ameyathibitisha hayo katika aya nyingine, waman a'rada an dhikri fa inna lahu maishatan dhanka. Unachanga wewe pesa za madagaa, unasema mwezi ujao ndio nitanunua bati kwa miezi 12 hii nitanunua bati 12 niende nikalaze katika kile chumba changu nihamie. Ule mwisho wa mwezi ambao ulitarajia bati itakuwa 20,000 unakwenda kuikuta 30,000. Unyongei, hudhaliliki, huiduni. Unarudi kwa mama watoto mdogo, vipi mme wangu? Ah, ile bati nimekwenda ishapanda bei. Umefahamu eh? Dhalili, inabidi uuze tena madagaa kwa mwezi nzima. Au madagaa ilikuwa nyumbani, unaondoka unaacha 1000, yanapatikana maboflo 4, sio? Sasa hivi ukiondoka 1000 maboflo 4 hupati eh? Sawa? Yamekonda lakini bei ila almurtafi, utajijua. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Subhanallah, dhalika biannahum kanu yakfuruna biayati llah wa yaqtuluna al-anbiya. Mayahudi walikuwa wanawaua mitume bighairi haqqin. Kwa sasa unaweza ukaichukua aya hii yaktuluna al-anbiya, al-ulamau warathatul anbiya. Kuna watu wanawadhalilisha wanawazuoni, hawawaui kwa kuwatoa roho, lakini wanawaua kwa kuwaziba midomo, hawafanyi kazi zao eh? Wayaktuluna an-nabiyina bighairi haqqin, wakati hakuna haki hiyo. Dhalika bima asau, kilichowafikisha hapo ni uasi waliokuwa nao. Wakanu yaatadun, na wamekuwa siku zote wanapindukia mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya Rabbi nas'aluka ridhaka, ya Rabbi nas'aluka aljannata, ya Rabbi na'udhu bika minan nar. Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamna warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma arham mashayikhana warham muallimana warham ajdadana warham jaddatina warham ummahatina birahmatika ya arhamar rahimin. Innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Tuna.